Hello my people, good morning. Mambo vipi? Popoa? Mmeamkaje? Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Kwa wale wageni karibuni sana. Kwa wale wenyeji asanteni kwa kurudi tena kuangalia video zetu. Ashukuriwe Mungu tumepata neema leo ya kupokea vifaranga. Ni kwa neema tu, foleni ni kubwa na wateja ni wengi. Kiangazi hiki, yaani wakati kukipambazuka hivi, wafugaji wanaongezeka sana. Masika wafugaji wanapungua sana. Kwa hiyo unakuta wakati kama huu unapoagiza vifaranga foleni ni kubwa mno. Kwa hiyo upatikanaji wake pia unakuwa mgumu. Tunakuwa tunaomba tu Mungu atusaidie na tuweze kuwahi. Kama unavyoona tayari nimeshawekea maji ya vitamini. Nimechanganya vitamini, antibiotic na glucose zote pamoja ili waweze kuendelea kula. Unaweza kuona nimeweka maji lakini wanazunguka zunguka wanatafuta chakula. Chakula bado hakijaingizwa ndani, ndio nakisubiri kiletwe. Lakini baisha chakula sasa. Simwambia mwambie David atusaidie kuingiza huku. Umemwacha ameenda. Kwa hiyo hapa saizi wanatafuta chakula. Unaona wanapozunguka zunguka hivyo wanatafuta chakula. Na chakula bado hatujaweka, hakijashuka kutoka kwenye gari, ndio kimetoka kuchukuliwa. Lakini sio mbaya, chumba kina joto sana na ndio maana unaona hawajikunyati. Moto unauona huu hapa. Tumeweka muda mrefu moto. Ndio maana unaona hawajikunyati wala hawajikusanyi. Wanakimbilia tu kwenye maji na kukimbia kimbia huku na kule kusaka chakula kama kuna sehemu kuna chakula. Chakula tutamwaga hapa chini. Tutamwaga hapa chini mpaka baada ya siku 2 3 4 hivi 5 ndio tutawekea kwenye dishi. Ili kwamba iwe rahisi kwao kuokota, kwa sababu kupanda kwenye dishi nako kwao inakuwa ngumu, unajua ni siku ya kwanza. Kwa hiyo hapa wanakimbia kimbia hivyo wanatafuta chakula. Ndio maana unaona hizi mbio mbio wanatafuta chakula. Hawawezi kunywa maji mpaka wapate chakula. Wachache unaona hapo kwenye maji, lakini wengi wanahangaika, wanazurura huko. Wanakimbia kimbia. Hizo mbio hizo ni kwa sababu ya kutaka chakula. Lakini pia kwa sababu kuna joto, kwa hiyo hawajikunyati, hawajikusanyi kukumbatiana, wanakimbia tu wanatafuta chakula. Kama ambavyo unawaona wanaekaeka. Ukiweka chakula utaona watu wanakimbilia kwenye chakula kula. Nitamwaga chakula hapa chini mafungu mbalimbali. Kwa mfano nitaweka hapa chakula, nitatoka nitaweka hapa chakula, nitatoka nitaweka pale chakula, nitatoka nitaweka pale chakula na nitaweka kule mwishoni. Nitaweka mafungu matano ya chakula ili kwamba waweze kusambaa na kula kila mahali. Unaona kwa mfano wamejikusanya hapo hapo. Kuna kitu wanakidonoa pale. Kwa hiyo ukiwawekea chakula watajikusanya pote hapa. Kuna mtu amenipigia kutoka Geita. Ameniambia vifaranga wake wanaanza wiki ya 3 lakini kila siku wanakufa broiler. Nimemwambia sijui ulipoanza kufuga uliwapa nini. Ungefuata utaratibu wangu vifaranga hawafi. Kwa hiyo wewe sikiliza video mwanzo mwisho ili ujue ni dawa gani tunapokelea vifaranga mpaka wanaingia sokoni. Hawatakufa vifaranga, kwa nini wewe kwako wafe? Kwa hiyo hii video pia ninaitoa kwake. Usikilize vizuri hii video ili kwamba uweze kuokoa vifaranga wako. Vifaranga yani wa mwezi mmoja wanapataje mafua? Kama chumba ni kisafi, hakina ubichi, kikavu, wanapataje mafua? Kuku wenyewe wanafugwa ndani ya mwezi mmoja tu, wanapataje mafua? Wewe angalia vizuri mazingira yako, kuna mambo ambayo unayakosea. Alafu kwenye hizi video, sikiliza video mwanzo mwisho ili uweze kupata elimu kamili iweze kukusaidia. Sasa ukishapokea vifaranga, umeshakaa nao wiki 2 zimepita, unapata shida ndio unaanza kunipigia mimi. Siwezi kukusaidia kwa sababu sipo karibu na wewe, lakini pia nakuwa sijui uliwapokea kwa utaratibu upi kuku wako. Fuatilia hizi video, mbona hizi video ninawaambia kila kitu, hamna kitu nawaficha. Ninawaelekeza kila kitu, kile ninachokuelekeza ndicho mimi nafanya, na vifaranga hawawezi kufa kama unafuatilia vile mimi nakuelekeza. Vifaranga hawawezi kufa. Ulizia wafugaji wengine ambao wanafuata vile mimi naelekeza. Yaani hawana shida na wala sipati ripoti za kifo. Sasa wewe kama unasikiliza tu video zangu nusu unaondoka, nusu unaondoka, hauwezi kupata kitu kizima kitakachokusaidia uokoe vifaranga wako. Chukua, ingia kwenye video, ukivutiwa na title, fungua video, soma hiyo video, isikilize hiyo video mwanzo mwisho. Andika, shika kalamu, andika, ikitajwa dawa iandike. Ukitoka na hiyo dawa nenda dukani kaulize, naomba dawa hii, naomba dawa hii, alafu uanze kuitumia.
Lakini kama usikilizi video yote huwezi kupata hiyo elimu. Sasa vifaranga ndugu yangu wameshafika wiki 3, ndio unaripoti leo kwamba wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu. Mimi siwezi kujua tatizo liko wapi. Rudi kwenye video, kasikilize video mwanzo mwisho. Unaniuliza saizi ni dawa gani unawapa wakati wako wiki ya 3. Kwa hiyo ulikuwa unawapa dawa gani mpaka wanakufa kufa ovyo? Tayari maswali yako tu yanaonyesha kwamba umekosea sana. Maswali yako tu yanaonyesha kwamba umekosea sana hao vifaranga. Sikiliza video mwanzo mwisho, utajua dawa, kwa sababu nataja mpaka majina. Wengine nani YouTubers wengine wananiambia, we mwalimu, kwa nini unawatajia kila kitu watu? Unatoa siri, sijui nini. Watu wananilaumu kwa sababu ninawapatia kila kitu, hamna kitu na kuficha. Lakini kama hutaki tena kufuata hapo, mimi nitakusaidiaje? Sikiliza video mwanzo mwisho. Ukikuta tangazo, acha litangazo lipite, endelea kusikiliza video yako. Sikiliza kila kitu, kila unachoambiwa hapo ufuate. Hakuna kifaranga kitakufa. Mimi siwezi kukwambia kitu ambacho sijakifanya. Mimi ninakufundisha kitu ambacho mwenyewe tayari nimekifanya na ninakiishi hicho. Mimi kwangu hakuna vifo vya vifaranga. Hakuna. Dawa tena nyingine nawashikia mkononi nawaonyesha kabisa mpaka picha. Unashindwa kuchukua picha hapo uka screenshot ukaenda nayo dukani ukaambia naomba hizi dawa, kama huwezi kusoma jina. Mbona ni rahisi sana? Hebu sikiliza hiyo video mwanzo mwisho, alafu rudi kule. Kama ambavyo nimesema awali, tumepokea hivi vifaranga wakati wale kule wameanza wiki ya 3. Kwa hiyo tutapambana na hawa vifaranga, tutawalisha kwa bidii sana ili wakimbizane na wale. Tutakapoanza kuuza wale, hawa tutawapeleka kule, hapa tutaingiza wengine. Kwa hiyo tunataka tunafanya bandika bandua, bandika bandua. Kwa sababu hawa ndio kuku pekee ambao wanaweza wakakupa faida na ukafanyia maendeleo yako, kwa sababu ni kuku wa muda mfupi. Kuku wa muda mrefu ni wazuri, lakini ule muda mrefu sasa mpaka uje kupata faida, kama una mambo yako ya kufanya inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama unaweza fanya wote. Chukua Sasso, chukua broiler, chukua na broiler. Lakini kama huwezi basi chukua aina moja tu. Mimi saizi nachukua broiler tu kwa sababu sina money power, sina watu wa kunisaidia. Siwezi kuhangaika huku na huku huku na huku mimi mwenyewe. Lakini nikipata msaada nitaagiza na Sasso pia. Kwa sababu Sasso nao ni muhimu. Wapo wateja wanataka Sasso, hawataki broiler. Hii broiler nafuga kwa ajili ya wajasiriamali, wapishi, wauza chipsi, mama ntilie wanatumia sana hii broiler. Lakini kuna watu wanakula majumbani. Sasso ni chakula cha familia, ni kuku wa familia, watu wanatafuta sana. Na ukifuga miezi 3 Sasso tayari wanaingia sokoni, unauza 15,000 mpaka 20 kama unawalisha vizuri. Kwa hiyo mimi siingizi saizi Sasso kwa sababu sina money power. Nikipata tu wasaidizi nitaingiza. Ila hawa ninawafuga kwa sababu ni wa muda mfupi na wananipa pesa kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo kama na wewe unataka kufuga kuku kibiashara, nakushauri tu fuga broiler, watakusaidia sana. Lakini fuata maelekezo ili usipaniki kuku wako wanapoanza kufa. Mimi sijawahi kuona kuku wangu anapata mafua ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili. Wanapataje mafua? Wanaanzaje yani? Mafua wanapataje? Lazima wanalala pabichi, chakula chako sio salama, vyombo vyako vya maji sio salama, ndio maana hao kuku wanakufa. Vifaranga wanapata mafua. Mafua mimi kuku wangu wanapata wakiwa na miezi 4 kwenda juu, ndio unakutana na kuku ana mafua. Chini ya hapo huwezi kukuta kuku ana mafua, yanatoka wapi? Sasa huyu kuku wa mwezi mmoja unamuuza anapata mafua mpaka wanakufa. Wanakufaje kwa mfano? Jichunguze wewe, maandalizi yako hayako sawa. Yakiwa sawa, kuku wako hawatakufa. Lakini sikiliza video mwanzo mwisho ili upate kitu kinachoeleweka. Dawa ziko huko, majina nimetaja na dawa nimewaonyesha kwa picha kabisa. Ukiona huwezi kusoma majina, chukua picha, screenshot hizo picha, peleka dukani, watakusaidia hizo dawa. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Wageni karibuni sana, wenyeji tuendelee kukuza chaneli yetu. Usisahau kushare, share kwa magrupu, share kwa marafiki, share kwa ndugu na jamaa. I love you all. Thank you. Najua.